Mzima, vyombo vyetu vya usalama pamoja na mkurugenzi, tuliona sio hekima mgogoro wa shambani tukaishia barabarani. Ndio maana nikamaliza kuongea na nyinyi nikaona nije shambani pia nishuhudie hicho ambacho mnachokisema. Na nasikitika sana kwamba baadhi ya watu hawataki kuishi kwa amani. Na nchi yetu na misingi ya viongozi wetu inatambua kwamba wako wakulima, lakini pia inatambua wako wafugaji. Kwa ni vizuri kila mmoja akaishi katika mazingira yake. Kama eneo la wafugaji waishi kwenye eneo la wafugaji na wakulima waishi kwenye eneo la wakulima. Sasa kitendo kilichofanyika jana cha kulisha maeneo haya na kupelekea mpaka mauaji ambayo mzee wangu hapa ameeleza ni kitendo ambacho hakikubaliki kwenye serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimeshamwelekeza mkuu wa polisi kwa maana RPC, kamanda wa polisi wa mkoa. Kwanza lazima tuanze kushughulika na wale mawakala, kwa sababu nimeambiwa hapa wako mawakala wanakuja wanatembelea mashamba, ndio wanaenda kuchukua fedha kwa wafugaji, wanakuja kuwaonyesha mashamba ya kuja kulisha. Kwa hiyo wote tutawakamata, na tumeanza na huyo mmoja Mzee Nasoro, twende naye. Lakini la pili, wale wote ambao jana wameshiriki kwenye zile vurugu na kupelekea mauaji, lazima tutawakamata. Tutawakamata wao wenyewe, na kama watakimbia tutakamata wazazi wao, ili tuanze mchakato wa kufikisha mahakamani kwa watu walioshiriki mauaji, jambo ambalo halikubaliki katika taifa letu. Niwasihi tena wakulima kwanza kutokuchukua hatua dhidi ya wafugaji. Msijiorganize kwenda kulipiza kisasi. Serikali ipo kwa niaba yenu, itahakikisha inashughulika nao. La pili, nimeshaelekeza tuunde timu na kikosi kwa ajili ya kulinda mazao yetu. Tayari serikali ishaendesha jeshi la akiba, mafunzo yake yashafanyika, na mkuu wa wilaya ndio mkubwa wao hapa. Kwa hiyo nimeshamwelekeza tuunde timu ya vijana isiyopungua 20 ya kikosi kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu ya mashamba. Wafanye patrol za mara kwa mara wakati tunaanza mchakato wa kujenga kituo cha polisi cha ili vijana hao watakuwa wanafanya patrol za kila siku kwa ushirikiano na jeshi la polisi, itakuwa linakuja mara kwa mara huku. Na mkurugenzi nimeshaelekeza utengeneze utaratibu wa hao vijana, kwa sababu watakuwa wanafanya kazi mara kwa mara, tuwawezeshe angalau kila mwezi kiwango fulani cha pesa kiweze kuwasaidia kwenye shughuli zao. Niwaombe sana toeni ushirikiano, na nataka jambo hili siendelee kutokea tena kwenye kijiji chetu. Na wakati huo huo, kero yenu ya mgogoro kati ya ranchi